Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hizi hapa, na hii ya leo inahusiana na DIAMOND Platnumz kule. Hii ni show nyingine tena, ukiachana na show ambayo nimetoka kuizungumzia ilikuwa ni kule Phoenix, Arizona, lakini pia vile vile kuna show nyingine ambayo hii bwana ni show ya kule Denver, New York Marekani huko. Ni kwamba mambo bwana yamekuwa chembele kweli kweli baada ya mtu mzima DIAMOND kwenda kuperform huko Denver, na wakati kumbe mambo hayakuwa mazuri. Nadhani hatujajua sasa sababu ya yeye kwenda kuperform ni nini, kwa sababu kawaida yake huaga anaangalia kwanza mauzo ya ticket, and then akishaona mauzo ya tiketi sio mazuri anagairisha show, anaendelea na mambo mengine. Kwa mfano kama ile show ambayo iliyofanyika kule Los Angeles ambayo ilitakiwa perform, hakuperform kutokana na mauzo ya tiketi yalikuwa madogo, hivyo basi DIAMOND Platnumz akaamua acancel show. Akaamua kwamba asiende kuperform, kwa hiyo akazima ngoma, akaenda Dubai kwa ajili ya kwenda kuperform katika tamasha la One All Africa Music Festival ambayo alialikwa huko. Kwa hiyo akaenda huko Dubai kwa ajili ya kuperform, then akarudi Marekani, akaingia Denver. Ndio hichi unachokiona hapo ndicho kilichomkuta. Sasa bwana Baba Levo ni kwamba ameandamwa kweli baada ya bosi wake kubuma, na pia vile vile ni kwamba H Baba amepata point ya kuanza kuzungumza. Sorry. H Baba bwana ameposti picha hii hapa ambayo inaonyesha, ameposti video ambayo inaonyesha attendance ya watu ambao wamehudhuria katika show hiyo ya DIAMOND Platnumz huko Denver, na ambapo bwana kiukweli watu walikuwa wachache sana. Yani hii ni zaidi ya aibu, yani ni aibu part 2.
Ye mashi DIAMOND ana bahati kweli. Sisi tulikienda chunguza, hatukifuata nani? Tulikia chunguza.
Yeah. So hicho unachosikia hapo ndipo baadhi ya watu ambao walienda katika show hiyo ya DIAMOND huko Denver wamekuta watu wachache sana kiasi kwamba hawakuelewa. Na yeye mwenyewe huyu mtu ambaye mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria amekuwa hapo akieleza kwamba wao hawajaenda kuangalia show, alienda tu kuchunguza, lakini kitu alichokikuta ndo hicho kwamba attendance ya watu imekuwa ni ndogo sana, yani namba ya watu ambao wameattend katika hiyo show ya Denver ni watu wachache. Sasa H Baba ameposti hiyo afu akaandika kwamba bwana pole sana, watu ni 12 tu, jirudie zako bongo tu, utakosa nauli huko, ni aibu, we rudi uendelee kutudanganya maana tumemisi uongo. Hawa ni maneno ya H Baba. Ukiachana na hilo, amepost tena video nyingine ya show ya huko huko Marekani ya DIAMOND Platnumz, afu akaandika kwamba maskini ya Mungu, Baba Levo njoo hapa, hii unaijua. Haya, iposti na wewe mwambie bosi wangu kakosa watu kwenye show yake, mashabiki wanalalamika. Na waambiaga kila siku kuweni wazalendo na nyinyi, tatizo mnajikutaga sana kukicha Harmonize tu, leo zamu yenu. Na hii ni show ya tatu anakosa watu. Baada ya hii naweka video nyingine ili muache kuongopea watu. So hivyo ni vitu ambavyo amevisema H Baba na amemtaja hapo Baba Levo ambaye amekuwa akimkandia sana HARMONIZE. So ni vitu ambavyo kiukweli vya aibu sana, na of course H Baba alichosema ni kweli. Hii ni takriban kama show ya tatu ukiachana na ile moja ya Los Angeles ambayo alicancel. Hii ni show ya tatu kutoka kwake DIAMOND Platnumz ambayo imebuma. Sasa mdau mwingine wa Konde Gang ukiachana na H Baba anafahamika kwa jina la Abiu Kibanga. Yeye pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka video mbili. Sorry, ameweka video tatu. Naona sasa hivi Konde Gang wanatamba tu. Kuna huyu Abu Kibanga yeye ameposti hiyo show ya DIAMOND ambayo ilikuwa na watu wachache, akasema kwamba acheni kudanganya, jana show zenu zinabuma vibaya sana, mmeangukia pua. Baba Levo kazi ya kudanganya mashabiki ndiyo kitengo chake.
Noma kweli, huyo ni Abu Kibanga. Kumaliza akuishia hapo, akaposti tena show ya Harmonize ambayo kama nilivyokuelezea katika video zilizopita kwamba Harmonize alifanya takriban show tatu ambazo zilifunika. Show ambayo alifanya kule Arizona, ambayo show aliyofanya Arizona Diamond ndo amezomewa na kutukanwa, lakini Harmonize yeye alifunika Arizona. And then kuna show nyingine ambayo Harmonize tena alifanya, ilikuwa ni show ya Las Vegas. Ukiachana show ya Vegas, kuna show nyingine alifanya New York juzi tu hapa, lakini show ya Vegas ndio ilikuwa show moja ambayo ilikuwa ni kali sana, ambayo alituzwa pesa nyingi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Abu Kibanga amepost ile show ya Vegas afa akasema kwamba acha maneno. Ameposti show ya Harmonize ile ya Vegas, yani baada ya leo show ya Diamond kubuma, Abu Kibanga kaposti show ya Harmonize ya Las Vegas, alafu akaandika kwamba acha maneno, weka muziki, tuonyesheni show kama hii moja tu mliofanya Marekani bila kuedit, bila lukamba ya kamera, bila kamera ya lukamba ikae kwenye stendi, tuonyesheni hiyo show kama ipo. Alafu akacheka sana akasema kwamba wapambe nendeni mkabeti, ameandika hivyo. So hii aliposti hiyo show ambayo nilikuelezea kwamba ilikuwa ni show ya kule Las Vegas. Hii hapa. Ya, hiyo ilikuwa ni show ya Konde Boy ambayo alifunika. So Abu Kibanga ameposti hiyo kama vile kumkejeli Diamond Platnumz baada ya show yake kubuma kuingia watu takriban 12 kule Denver, Marekani. Baada ya hapo akaweka tena posti nyingine ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaongea. Hebu msikilize hapa alafu tuendelee.
Sasa hivi hatucheki, wala unacheka mara ngapi? Hata kama utaongea mwisho wa siku utaonekana waovyo kabisa. Utaongea mara ngapi? Jana Marekani sijawahi kuona.
Yeah, so huyo alikuwa ni Abu Kibanga. Hakuishia hapo, akaweka na caption ambayo inasomeka kwamba hakuna kitu kimenifurahisha kama Sadala kumfuata Konde Marekani. Wana watu ndio wanawaona wao ni wakubwa. Sorry, amesema kwamba wana watu ndio wanauona ukubwa. Anasema kwamba watu ndio wanaona ukubwa wa Konde sasa hivi, wanaona msanii wao anavyokosa na anakonda, mambo yamechenji. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, akaweka emoji ya tembo na pia akaweka emoji ya Tanzania na emoji ya bendera ya Marekani. So huyo ndo Abu Kibanga, naye pia alikuwa na yake ya kusema. Wameungana sasa hivi na H Baba wakimkandia Diamond Platnumz kwenye kufeli, pia vile vile wakimsakama pia Baba Levo ambaye amekuwa ni mtetezi wa Diamond Platnumz kwa kila show ambayo amekuwa amefanya. Lakini Baba Levo naye pia hajanyamaza kimya, kuna maneno ambayo Baba Levo amefunguka. On the next video nadhani nita explain kila kitu ambacho Baba Levo amekisema kuhusiana na show ambazo amezifanya Diamond huko Marekani na show pia ambazo amefanya Harmonize Konde Boy. Kama kawaida, kuwa karibu na channel yetu utakutana na hiyo video on the spot, muda si mrefu nitaiachia. Kwa hii hapa iliyotokea, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.